Agutu Rozam, KTN.
Wakati huo huo, viongozi kutoka muungano wa upinzani wametishia kufika mahakamani kupinga ushindi wa mgombea wa UDA David Ndakwa katika uchaguzi mdogo wa Malava, wakidai kulikuwepo na udanganyifu. Kwa mujibu wa viongozi hao, wapiga kura walihongwa na vilevile vurugu kushuhudiwa eneo hilo wakati wa uchaguzi. Hermenegilda Mugeni na taarifa hii.
Wakizungumza na waandishi wa habari mjini Kakamega, gavana wa Trans Nzoia ambaye pia ni naibu kiongozi wa chama cha DAP-K George Natembeya akiambatana na seneta wa Kakamega Boni Khalwale walisema wanashirikiana na wagombea wengine katika eneo la Malava na maeneo mengine ambapo matukio sawa na hayo yaliripotiwa, ikiwa ni pamoja na Kasipul na Mbeere, kwa lengo la kuchukua hatua za kisheria.
With a view of pursuing this matter in court. Because what happened in Malava was not an election. It was a criminal activity. Yeah, right from campaigning, where goods were deployed.
Viongozi hao wameishtumu Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa kuruhusu vurugu na hata wapiga kura kupokea hongo.
We condemn in the strongest terms possible these cowardly undemocratic and criminal activities that were perpetrated by people very well known to the authorities.
Kwingineko, mgombea wa Kenya Moja katika uchaguzi mdogo wa Malava Wilberforce Indai Tuvei amesisitiza zoezi hilo lilikumbwa na hitilafu nyingi.
Violence that was meted out on our people and innocent voters in Malava. I hope this will not repeat itself again. In the meantime, we are consulting our team and we're going to issue a statement on the 13th of December on the way forward.
Mgombea wa UDA David Ndakwa alitangazwa mshindi kwa kupata kura 21,565 akimshinda mpinzani wake wa karibu Seth Panyako wa DAP-K aliyepata kura 20,210. Hermenegilda Mugeni, KTN.
Na kwenye taarifa ya kuhuzunisha.